Kwa jina naitwa Jefta Mgalula Lugasila, ni mtafiti msaidizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania, kwa kifupi TALIRI. Hapa sisi tumekuja na teknolojia ya uhimilishaji wa kuku au artificial insemination kwa kuku. Teknolojia hii tumeona ni bora na inafaa kwa kuku aina ya kuchi kutokana na sifa zake. Kuku aina ya kuchi sifa yake kubwa ni kupigana, hivyo uzalishaji wake au uongezekaji wake ni mdogo kutokana na sifa yake kuu ya kupenda kufanya nini? Kupigana. Sisi kama watafiti tukaja na namna gani tunaweza kumzalisha kuku huyu kwa wingi na tukaweza kupunguza lile gepu lililopo kati ya kuongezeka kwake na mahitaji yanavyohitajika. Sasa tunaenda kushuhudia ni namna gani tunavyoenda kutoa mbegu kwa jogoo na namna gani baada ya kuzitoa zile mbegu kwa jogoo, namna gani tunavyoenda kuziweka kwa kuku jike au tetea. Hapa sasa tunaenda kuvuna mbegu zetu kwa jogoo. Mnaweza kujionea wenyewe. Baada ya kuwa tumevuna mbegu kutoka kwa jogoo, mtaalamu wetu tunamuona hapo akizivuta mbegu kutoka kwenye kifaa alichokusanyia hizo mbegu na kuziweka kwenye bomba. Tunatumia vifaa hivi vya kawaida ili kumwezesha kila mtu, kila Mtanzania aweze kuifanya hii teknolojia. Maanake ni teknolojia rahisi na haina gharama yoyote. Tuna vifaa vya kisasa lakini hatuvitumii. Lengo letu sisi ni kuhakikisha teknolojia hii inasambaa kwa watu wengi na kila Mtanzania mwenye nia ambaye anaweza kuifanya aweze kuifanya kwa urahisi. Gharama za hivi vifaa ni kama 1500 au 2000. Unaweza kuifanya hii teknolojia hii ukiwa na kuku na ukiwa na majogoo. Sasa hapa naenda namwandaa kuku wangu kwa ajili ya kumwekea mbegu ambazo tumezivuta na kuweka kwenye bomba la kawaida kabisa. Hapo sasa tunamwekea tetea wetu mbegu. Zoezi letu limekamilika, tumevuna na tumeshamwekea tetea mbegu kutoka kwenye jogoo husika.